Yuko mtu ambaye bila kuvuta bangi siku hiyo haiko vizuri kwenye maisha yake. Utasikia mwanangu, nikipata ganja nikapiga pafu hapa, siku yangu itakuwa sawa sawa. Nini? Imani yake juu ya bangi na msisitiza avute kidogo ili mambo yaende. Wewe hujaiona watu wanaruka geti kwa ajili ya kwenda kufanya uzinzi tu. Geti kali, geti lina nyaya mpaka za umeme, lakini binti anapaa juu ya geti kama Arnold Schwarzenegger. Huyo mguu kisogoni kwenye uzinzi. Nini? Imani yake juu ya uzinzi imesisitiza huwezi kulala mpaka umpate Bwana. Nguvu ya imani, acha kabisa. Naolewa kwenye ndoa, unakung'utwa mpaka jicho linavimba linakuwa jekundu. Unafika nyumbani, mama anakwambia mwanangu, achana na wewe mwanaume, rudi hapa. Mama, hata nivunje miguu simwachi. Nini? Imani yako juu ya mume wako imesisitiza sitoki. Akipenda akate mkono, akate mguu. Imani imesisitiza. Bwana Yesu asifiwe. Waliomjua Mungu, waliomwamini Mungu, wanapoingia kwenye ndoa, imani yao wanaweka kwa Mungu. Ndio maana hawapambani wala hawarumbani. Kwa nini? Imani inamwambia kwenye changamoto hii ya ndoa unaopitia, rudi pale kwa dakika chache, mwambie Baba, mwambie Baba kamate changamoto ya huyo bwana inayomletea shida. Mungu ni wa ajabu. Kama ukiwa unarukaruka sana huko, imani inaweza kukamata ukawa upo tu ueleweki. Bwana Yesu asifiwe. Nini? Imani inasisitiza. Na ndio maana mnaweza mkawa mnaomba kanisani, mnahangaika mjae na kuongezeka. Makanisa mengine yanahangaika huko, yanafanya nini wapate watu, wanafanya nini, wanafanya nini, lakini Mungu anaangalia imani kwenye yale maombi. Imani ikisisitiza ya kwamba panatakiwa ongezeko, tumii nguvu, utaona watu wanakuja. Lakini imani inamwambia Mungu sometimes kwamba bado unaowaleta wana imani kubwa, itaumiza pale watu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi ukanielewa. Unapokuwa na imani ya viwango vya juu, una uwezo wa kuamrisha jambo likatokea, kwa sababu support ya imani inasisitiza Mungu pale panataka 1 2 3, pale panahitaji watu. Bwana Yesu asifiwe. Imani inasisitiza. Kwa nini nimesema hivi? Hapa wangapi ni wana maombi hapa? Sio mwana maombi, nataka maombi ya kuzamia. Kwa sababu ujue hata kwenye kikosi cha wazamiaji kile cha waokoaji wako watu ni makomando wa kuzamia. Nadanganya, wanakwenda mpaka kwenye vilindi. Alafu kuna wale waogeleaji wa kawaida wanapiga kelele. Anapiga mbizi dakika mbili ametoka. Anatupa maji yani kama Tanzania ya ngumi yani kapata bahati ya kuibuka. Sio waombaji wa hivyo. Nataka wazamiaji ambao wakizama imani inasisitiza Mungu haibuki mpaka atoke na kitu. Ndio unaozungumza hapa. Moja, nani mwingine? Na wewe. Wazamiaji wawili. Haikuwa rahisi Hamani alipoandika waraka wa kuwaua Wayahudi. Haikuwa rahisi Esther yeye mwenyewe kuomba peke yake. Imani ilisisitiza Wayahudi wote waombe. Akawatangazia ya kwamba nakwenda na mimi naomba, lakini fungeni siku tatu, asile mtu wala kunywa, nami nitakwenda mbele za mfalme kinyume na taratibu, akitaka aniue au afanyeje, kwa ajili ya watu wangu. Imani inasisitiza. Wayahudi hawakula wala kunywa kwa siku tatu, wanateki cover tu. Imani inateki cover nyuma ya Esther.
Biblia inasema alipomwambia, mfalme, niruhusu niandae karamu uje na amani. Biblia inasema sio karamu tu, alimwambia sema hata lolote, hata ikiwa ni nusu ya ufalme wangu nitakupatia. Imani ilisisitiza zaidi ya chakula. Kwa nini? Kuna watu walikuwa wanaomba kule nje, wanatake cover, wanatake cover. Adui akitaka kupiga mshale, kuna mwingine unasikia ameudaka katika maombi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kiongozi wa jeshi anapoenda mbele, anapoongoza mapambano, wanajeshi wengine wanabaki nyuma, wanatake cover kwa ajili yake. Kama kuna adui anataka kushambulia, masniper wanaona, wanapiga adui kabla hajamshambulia kiongozi wao. Kwa nini? Wako wana maombi, wanatake cover ya kumlinda. Kwa nini nasema wana maombi kanisani? Wanatake cover kwa ajili ya mchungaji na mama mchungaji. Wanapozamia, wanapoongoza, wao wanatake cover. Wanatake cover. Wengine kabisa wanaweza wakazama naye moja kwa moja. Sasa ukiona wana maombi wawili tu kwenye church, it is very sad. Nasikitisha sana. Shida hatutakagi ukweli. Na ukiona unaongea vitu unafunika funika, ujue imani yako haipo. Umeweka imani kwa watu na sio kwa Mungu. Kama tunakosa watu 10 wazamiaji wa kuitetea hii imani ilete majibu, elesa. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tupate watu ambao wako tayari kujitoa, wamwamini Mungu, waliombee kanisa, hususan katika nyakati hizi za sasa hivi. Tamani kuona watu kama 10, kimtoa mama mchungaji na mchungaji. Hao ni kazi yao. Hawa ni waongozi wa vita, wao ni makapteni wetu wako mbele. Sasa watu 10 kwa muda wako, kamwambie Mungu mwenyewe. Na ndio maana unaweza ukawa unafanya vitu vingi haviendi, kwa sababu kuna karama iko ndani yako, imani inaisisitiza, lakini umeamua kupuuza. Sio wote waliopo kanisani kwamba wanaamini. Wengine wamekuja kwa sababu ya marafiki zao, wanaamua kuja kuabudu. Mwingine ni mtoto wa mtumishi, aliwahi kuwa mtoto wa mchungaji huko, lakini hajaiokoka, lakini anasali tu kwenye makanisa ya Kipentekoste, amekuja lakini hana imani. Unaweza ukawa unahangaika kuombea watu ambao bado wana imani zao nyingine wanazoziamini. Ndio maana Yesu aliwaambia, mnaamini, mnaamini kwamba naweza fanya jambo hili, mnaamini. Lakini sisi tukifika kwa mtu tunaanza kuombea moja kwa moja bila kujali ya kwamba anaamini. Kila wakati Yesu aliuliza, mnaamini naweza kufanya jambo? Mnaamini? Sasa kama mnaamini, sitaki kujua mnaamini kwa kiwango gani. Pokea kwa kadiri ya imani yako. Kama imani yako ni sifuri, haitakaa ndoa yako ipate amani. Utakaa hivyo hivyo. Changamoto kwako ndio sehemu ya maisha. Na ndio maana hata leo ukimkuta mtu mtaani anakuambia napambana na hangaika na bangaiza. Kwa nini? Imani haijampa uhakika wa maisha. Nini? Na bangaiza bangaiza hapa kijiweni na uzauza tu. Nini? Imani yako ndio inayokufanya hivyo. Lakini kama unamwamini Mungu, Biblia inaposema ataishi kwa imani yake, automatically unapoanza kumwamini Mungu unapata uhakika wa maisha, sio tena kubangaiza. Bwana Yesu asifiwe. Tunaimba imba tu pale, bado hatujawa vizuri. Kwa nini? Imani ndio inayokupa kiwango cha uimbaji. Tunaimba imba tu. Na Mungu anasema pokeeni kuimba imba kwa kadiri ya imani yenu. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana hata kwenye kazi unaweza ukawa unahangaika na Uko kwenye position nzuri kabisa, lakini wenzako wanapanda vyeo, wanapanda mishahara, wewe unalalamika tu. Na unamwambia Mungu, mbona nakutolea sana kanisani? Mbona mimi nahangaika na kanisa lako, nahangaika na mambo yote ya kanisani? Mungu haangalii hivyo vyote unavyohangaikia, anasubiri imani yako isisitize. Imani yako ikisisitiza, utaona vitu automatically vinatokea pale kazini. Utaanza kuona from nowhere unapokea waraka wa kupanda nafasi nyingine kutoka kwenye nafasi uliopo. Utapokea waraka wa kupanda mshahara. Haijalishi shetani anatuma mishale ya aina gani ili akupige vita kwenye eneo lililopo, lakini imani inasisitiza ya kwamba lazima nikamate kila mshale wa uovu unaokuja kwa huyu mtu, kwa sababu kwa kadiri ya imani yako ndivyo unavyopokea. Kwa hiyo unaweza ukawa unafanya kazi nzuri, lakini hata ukivaa upendezi. Nini? Imani haijasisitiza kupendeza wewe. Changamoto ni kwamba imani zetu tumeweka kwa watu na kwa vitu tulivyo navyo. Kwa mashamba niliyonunua, heka 5 sehemu fulani, heka 10 sehemu fulani, hata nikipata shida naweza kujikomboa. Shetani anavuta mshale, anasema yes. Anatupa mshale kule kule kwenye hekali ulizonunua. Ghafla unasikia hili ni eneo la wazi la jiji, uliuziwa, ulitapeliwa. Unakuja kanisani unapiga makelele hapo, unaunguza mpaka Twitter zetu sometimes. Kumbe imani imeshindwa kusisitiza. Kwa nini? Imani yako umeweka kwa mashamba. Nina mtoto wangu amesoma vizuri, sasa hivi aisee maisha mswano kabisa, kwa sababu amepata kaajira kazuri, ni mwaka wa kwanza, huyu atatusaidia sisi. Mungu anaangalia sasa, imani yake ameweka kwa mtoto, kama hafukuzi kazi kanakufa. Akifa unapiga kelele, unabilingika na kuambia pale ndani hakuna anaweza kukupoza. Nini? Imani imeshindwa kusisitiza uhai wa mtoto wako. Kwa sababu gani? Umeweka imani kwake na sio kwa Mungu. Wewe hujaenda hospitali ukakuta mtu linaumwa kansa ya hatari. Unajidanganya kumtia moyo, anakuambia, yaani wakati unaanza kumwambia unajua utapona, anakuambia mpendo, nikiamka mimi nakuja kujiunga na kwaya hapa kwa sababu nina uhakika nitapona. Nakuja kujiunga na kwaya na hivi siku hizi bado mnaimba namna hii namna hii namna sasa nina style mpya nitakuja nayo ili tuje tuimbe vizuri. Anabadilika yeye sasa, anaanza kukutia moyo wewe ambaye ni mzima. Unaanza kusema akachanganyikiwa huyu nini? No, imani imempa uhakika wa maisha. Ndio maana anasema ukisubiri uugue ndio imani, urudi kwenye imani ikupe changamoto. Kuna mawili. Wakati uko kwenye changamoto ya hali ya mauti, either usurvive au ulale yo. Mawili. Wakati ndio unaanza kuikumbuka ile imani, mauti iko mlangoni kwako. Biblia inasema kwa imani Ibrahim aliambiwa ahame aende mpaka nchi ya ahadi. Kwa imani, sio kwa maombi. No, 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 no. Sio kwa nini? Sio kwa maombi wala sio kwa kunena kwa lugha, kwa imani. Imani ina uwezo wa kusema kuanzia sasa hivi kwaya ya hapa itakuwa na waimbaji 25. Imani inasisitiza idadi. Kwa imani, kwa imani Habili akamtolea Mungu sadaka yenye kupendeza. Kwa imani. Mungu haangalii sadaka unazotoa hapa kila siku, hata ukileta milioni 10. Lakini kama ndani yako imani haipo, hii milioni 10 haitakuwa kumbukumbu kwake wala hataitambua. Ni sawa umeweka hela yako tu umegaia watu. Lakini anaangalia imani iliyoko kwenye sadaka yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wachawi imani ndio inasisitiza kuroga kwao. Mama mchungaji, huwezi kumloga ndugu yangu kwa vibuyu. Ehe, niendeje? Nenda na shingo ya kuku. Imani inasisitiza kurogwa kwa mama mchungaji kwa shingo ya kuku. Kwa nini? Imani yake ameweka kwenye ile madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tibua imani yako leo. Ni kweli una uwezo wa kuimba vizuri na Mungu anakutazama Kwenye level zingine. Lakini imani yako haijasisitiza, bado unamtegemea producer kukutengenezea biti nzuri. Hey, umetunga nyimbo kwa akili yako na sio wala sio kwa imani, kwa akili yako. Alafu katikati ya beat anakuambia kule nitakuchenjia nikugongee singeli, unamwambia yani tatisha hiyo nini? Imani imesisitiza producer aingize singeli humo ndani. Na ndio maana tunaweza kuwa tunacheza na wewe hapa hivi, ghafla from nowhere beat imeshapoteza style zote, imeanza singeli, sisi tunasubiria wewe kitu gani kinaendelea, ndio tunakuta kumbe umesha change nini. Yuko mama mmoja anaitwa Osinachi, anasema wakati anaimba nyimbo inasema the God of Power, alioteshwa ndoto kwa sababu alikuwa kwenye maombi. Imani yake ikasisitiza wimbo wa kuimba, ikamletea the God of Power. Wakati anauimba kama yani anaimba kama sijui niseme anaimba kama nini, yani ni kama vile upo tu ndani umeamka unaanza kuimba ile nyimbo uliofanya nini, ulioimba usiku kwenye ndoto. Kawaida ya imani huwa haina kawaida ya kukusahaulisha, imani inakukumbusha. Wakati anaimba anaimba anaimba, akasikia kama mbona kama yeye mwenyewe inamuweka in deep, yani inamuweka in deep sana. Akaenda studio akarekodi ile nyimbo. Ile nyimbo imekuja imekuwa kubwa. Na mwisho wa siku Mungu akasema, njoo pumzika kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Imani inaweza kukupa saundi ambayo kila mtu akiisikiliza anasema hivi ni sauti yako, kwa sababu tukiwa tunapiga story kawaida ni sauti unaloongea ni la ajabu. Lakini imani inapoanza kutenda kazi kwenye sauti, wewe unakuwa ni mtu mwingine kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Boost hiyo imani. Kama upo kanisani kwa sababu tu ya kwamba upende, yaani umejikuta. Wangapi waliombewa sala ya toba kwenye kuokoka kwao? Yaani yule anasema kabisa mimi sala ya toba nilifuatisha. Safi kabisa. Usiwe muongo, please, usiwe muongo. Mama, umeona? Kwenye kuokoka kwako. Wala sio vibaya, tunaongea tu, si ndio wapendwa? Yeye ni marafiki zangu. Tunaongea. Hii safari ya mbinguni msipopiga story hamwezi kufika, lazima muongee. Ndio maana kuna kanisa ukienda ukisema wangapi ni wana tabia zao za ajabu ajabu, utaona watu kabisa ananyosha mkono. Huyo Mungu anamwangalia kwa jicho la pekee kabisa. Kama hajaona haya mbele yako wewe, hakika hawezi kuionea haya hii injili ya Yesu. Nani mwizi wa sadaka kanisani? Mimi mchungaji, mimi kihesabu haga naiba. Ah, okay, njoo. Very good. Safi kabisa. Imani inataka hivyo. Sasa mama, kuna ambao tunao, alafu tunaenda nao na waokoki na wanakaa kanisani miaka 10. Mimi nimesali sehemu mtu amekaa kanisani zaidi ya miaka 20. Siku moja wanasema jamani, kwenye mkutano wa injili ametoka kuimbisha. Alikuwa akikamata mic yule ni mama, ni mdada mtu mzima, hajaolewa. Lakini alishika mic akaimbisha pale, sisi tuko huku na vijana wenzangu, nasikia mtu anaimba, anaimba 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 anaimba. Siku hiyo hamna mangoma, kuna biti zamani zilikuwa zikipigwa. Unasema tumepatwa. Kaimba kamaliza. Mhubiri anamaliza kuhubiri, anamuita yule aliyeimbisha aje amuimbishie tena, maana aliimbisha vizuri. Anamtafuta, anamkuta amepiga magoti kwenye sala ya toba, anatakiwa amwekee mikono. Yuko wapi yule dada? Yuko wapi? Yuko, anamwambia mashine iko hapo mbele. Anaangalia hivi akanyong'onyea, yani mhubiri mwenyewe akanyong'onyea. Nini? Imani ilisisitiza toba kwenye eneo fulani. Akawekewa mkono, akaongozwa sala ya toba, kama ambavyo wewe unaweza kuanza sala ya toba leo ukiwa umeokoka. Anamaliza, anaambiwa, anaulizwa kwa nini umeenda pale mbele? Anaambia nimeimba miaka yote sijawahi okoka.